Mapenzi ndio yanayonifanya nilie kila siku. Hivi, kwa nini kila siku nalia mimi? Ilikuwa ni majira ya saa 12 asubuhi. Niliamshwa na mlio wa meseji kali ambayo ilikuwa ikiingia kwenye simu yangu. Wakati huo simu yangu ilikuwa karibu kabisa na masikio, na lengo kubwa nilikuwa nikiisubiria kwa hamu sana meseji ambayo mpenzi wangu aliniambia itapofika tu saa 12 asubuhi atanitumia. Basi nilifurahi, nilinyanyuka na kisha nikachukua simu ili niweze kuisoma. Japo matarajio yangu yalibadilika ghafla baada ya kusoma kilichoandikwa kwenye ile message. Nililia sana. Niliumia mno. Tumaini langu lote ambalo nilikuwa nikilitegemea kutoka kwa mwanamke nimpendaye liliweza kuvunjika. Ilikuwa ni meseji sio ndefu sana, fupi, lakini kimsingi mpaka naijiuliza mara mbili mbili, amekosea kunitumia? Kuna mtu alikuwa anamtumia? Ananitania? Ama nini ambacho amekusudia? Yote nilijiuliza pasipo kupata majibu, mimi mtoto wa Mwaipopo. Ile message ilikuwa inasema, naomba unisikilize kwa umakini. Najua haujanikosea, lakini nimefikiria kwa kina sana. Nimeona kuanzia leo mimi na wewe basi, sitaki tena mahusiano na wewe. Sijawahi kukupenda, sitokaa nikupende, na usijisumbue, labda nitakuja kukupenda siku moja. Sitokuja kukupenda, sikupendi na kuchukia. Na usichokifahamu ni kwamba mimi ni mwathirika wa virusi vya ukimwi na muda mrefu sana, yani in short nimezaliwa nao. Na kama ulikuwa hujui, hata wewe pia ni mwathirika wa virusi vya ukimwi. Si ulikuwa na kidonda kwenye mguu? Kwa jinsi ambavyo nilikuwa nakuchukia, nilijikata na zile damu nikakunyunyuzia kwenye kile kidonda chako. Unahisi utakuwa umepona? Hilo mbona dogo sana. Nilishawahi kujisugulia mswaki wako kwenye meno yangu na kisha na wewe nikakuachia huo unautumia. Tumeseksi sana. Kwa hiyo nenda kajipime, wewe ni mfu mtarajiwa. Nikutakie siku njema, uwe na maisha mema, sitaki tena unisumbue. Kwa kufanya hivyo, basi utakuwa unahitaji kuwa na majonzi zaidi ya hayo. Hiyo message niliisoma, lakini wakati huo machozi yangu yalikuwa yakinitoka kwa kasi sana. Nilihisi mapigo ya moyo yanaenda kasi, nikajiuliza maswali. Kwa nini? Nimemkosea nini? Na hapo ndipo nikagundua kumbe mapenzi ni ya wachache, mapenzi sio ya wote. Nililia mno, nililia sana. Namshukuru Mungu kwa sababu kile inapofika asubuhi huwa lazima nisali. Baada ya kusali, Roho Mtakatifu aliweza kunishukia na kunipa maono. Akaniambia, mwanangu, wewe ni jasiri, wewe una nguvu, bado uko imara. Endelea kusimama, endelea kumwomba Mungu, hili nalo litapita. Msikilizaji ambaye unanisikiliza, huwezi amini ninavyokuambia, kwa sababu yale maumivu yalikuwa makali mno, lakini nilianza kupata tumaini jipya. Palipokucha niliweza kumtafuta, ila nimesikia hayupo tena pale kijijini, kwa sababu ameshaolewa na tajiri mmoja muuza mpunga, na kwa sasa wanaishi Dar es Salaam. Kila mtu ambaye nilikuwa nikimuona kijijini akiwa anatabasamu, nilihisi moja kwa moja ananicheka mimi. Nikiona watu wanapiga mziki, nilikuwa nahisi kabisa hawajali kuhusu mimi. Kwa nini wafurahie maisha ihali mimi nateseka? Ndipo nikagundua ya kwamba tusiwalaumu sana wale watu ambao wanachukua maamuzi magumu sana kwenye maisha yao, kwa sababu huwezi kumhukumu mtu kwa maamuzi aliyoyachukua ihali hujui ni kitu gani anachopitia kwenye moyo wake.
Nilikuwa nashangaa sana kusikia mtu hali chakula kwa sababu ya mapenzi. Nilikuwa nikiona ni ulimbukeni kupitiliza kumwona mwanaume anajinyonga kwa sababu ya mapenzi. Nilikuwa najiuliza maswali, unawezaje ukakonda sababu ya mtu mwingine? Kweli kuwa uyaone sio tu magorofa, lakini maisha yana siri nyingi mno. Kimsingi nilianza kukonda, na sio tu kukonda, niliporomoka, na sio tu kuporomoka, bali nilijiona kabisa siwezi nikatoboa, kwa sababu licha tu ya uvivu wa kutokula, lakini nilikuwa na stress kuhusiana na kuathirika. Nilianza kuona dalili. Mdomo wangu ulikuwa na vidonda vidonda, lakini kama ile alama ya ndege. Lakini pia nilianza kuona ngozi yangu haiko sawa. Hapo ndipo akili ilizidi kunichanganya kweli kweli. Siku moja mama yangu alikuja kunitembelea nyumbani. Baada ya kuja kunitembelea nyumbani, alipofika akaniona. Alivyoniona tu alianza kuangua kilio. Mwanangu, mwanangu, una shida gani? Mwanangu, ni wewe ama naota? Hivi nilichokuwa naambiwa ni kweli mwanangu? Mwanangu, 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 mwanangu mimi. Mama yangu alilia mno, alilia sana, alilia kiasi ambacho kilizidi kuniumiza na mimi sikuweza kumjibu chochote zaidi tu ya kuwa natokwa na machozi. Mamangu alinikumbatia akaniambia, mwanangu, kulikoni? Mbona uko mwenyewe? Mke wako yuko wapi? Hapo ndipo alipokuwa akizidi kunichanganya. Akaniambia, mwanangu, sikiliza, tunaenda hospitali kuweza kupima ili tujue una shida gani. Haiwezekani mwanangu, kwa nini uko hivyo? Sasa nikawa nashindwa, yaani sikuwa na nguvu ya kujibu chochote. Lakini nilichokuwa nahofia zaidi kwenda hospitali kupima, kwa sababu ningepima ningegundulika na ukimwi. Ningewezaje mimi kuishi na ukimwi? Sina huo moyo, lazima tu nitakufa. Nikamwambia mama, hapana, hapana, nitakuwa tu sawa na mawazo tu. Akasema, hapana mwanangu, nisikilize, kama mimi ni mama yako basi lazima twende hospitali. Nitafanya nini mimi? Natamani nikatae, lakini mama, hapana. Nisikilize mwanangu, mimi si ni mama yako, nimekuweka tumboni miezi 9. Baba yako amefariki wewe ukiwa mtoto mdogo kabisa, hata hujitambui. Nani aliyokulea kama sio mimi? Kuna mtu ambaye ana uchungu kushinda mimi? Tunaenda hospitali. Msikilizaji ambaye unanisikiliza sasa hivi, roho ilikuwa ikidunda kupita maelezo, kwa sababu nilishakuwa na majibu yangu kichwani kwamba mimi ni mwathirika. Basi bana, mama aliweza kunichukua mpaka hospitali. Kufika hospitali nikasema lilaona liwe, kwa sababu mwisho wa yote lazima tutakufa. Nilimwomba Roho Mtakatifu kabla ya kwenda, akaniambia nenda mwanangu, kila kitu kitakuwa sawa. Nilipofika hospitali nilikutana na rafiki yangu ambaye ndo daktari, ambaye alikuwa anaitwa Morash. Morash akasema, karibu sana Mr. Godfrey. Nikasema asante ndugu yangu. Kulikoni tena, mbona uko hivyo? Kaambia acha tu ndugu yangu, kuna mambo tu yako sawa. Akasema lakini usijali ndugu yangu, uzuri mimi nipo, kila kitu kitakuwa sawa. Na uzuri umefika wakati sahihi. Mimi nafikiri cha kwanza ni kupime, then after tujue unasumbuliwa na nini, alafu kila kitu kitakuwa sawa. Akasema sawa ndugu yangu, nipo hapa. Hofu yangu nyingine nikawa najiuliza, huyu jamaa namjua, sio kama ni mgeni, namjua. Hawezi kukaa na siri, lakini amekuja kusomea udaktari sijui. Na vipi kama akienda kumtangaza kwa mke wake? Kwa sababu aliyomuoa ni binti ambaye tunaishi naye kule mtaani. Yote haya nilikuwa nikijiuliza, na ndo sababu iliyokuwa ikinifanya nizidi kuwa na wasiwasi. Alichukua vipimo, mwisho wa siku Majibu yakaja. Akaniambia nikutajie ukiwa na mama yako ama nikutajie tu mwenyewe? Nikataka kusema kwamba mwenyewe, mama akasema hapana, naomba nitajie na mimi nikiwepo ili nijue nini cha kufanya baada ya kujua sababu ni nini. Huwezi amini, jasho zilikuwa zikinitoka mwili mzima, mapigo ya moyo yalikuwa yakienda kasi kupita maelezo. Mwili wangu ulikuwa unatetemeka mpaka mama akawa ananiuliza, mwanangu kulikoni? Una shida gani wewe? Kaambia mama hapana, niko tu sawa. Tukaingia. Daktari akawa ananiangalia, wakati huo yuko very serious, wakati namjua rafiki yangu Morash ni mtu wa ucheshi sana, lakini alibadilika kweli, kila fani na watu wake. Akaniambia, mama Godfrey, mko tayari kwa ajili ya matokeo? Naitikia, lakini wakati huo kichwa kinakataa. Mama akasema naam, niambie mwanangu, we niambie, wala usinifiche chochote tafadhali, kuwa mkweli. Kaambia sawa. Cha kwanza natamani kwanza niwaambie kitu kimoja kizuri sana. Unajua sisi binadamu ni kama gari, kuna wakati tunahitaji service. Kwa hiyo hata unapopata changamoto si kitu kibaya, kwa sababu sisi binadamu mwisho wa siku lazima tuumwe. Japo kuna baadhi ya magonjwa yanahitaji utapata tiba, lakini ukiachelewa yanaweza kukuletea shida. Hapo mimi ndo alikuwa anazidi kunichanganya, akili yangu haiwezi hata kumsikiliza. Najua kabisa hata niambia tu kwamba mimi ni mwathirika. Akaniambia, mama, mwanao hana malaria wala hana UTI. Lakini pia nilikuwa nimemwangalia kwenye upande wa kifua kikuu kwa maana ya TB. Pia jambo la kumshukuru Mungu hana TB. So nimepima pressure yake ilikuwa imepanda kidogo. Lakini hiyo pia si swala gumu kwa sababu tutampa pia dawa za kuweza kurudisha mapigo ya moyo kuyaweka kuwa normal, lakini pia tutamwelekeza na baadhi ya vitu ili aweze kuviweka sawa. Japo kuna jambo la msingi sana ambalo hapa pia naomba tusikilizane kwa umakini. Kaambia mama, naenda kukojoa mara moja narudi. Mama kanishika mkono. Kaniambia subiria amalize hapa then after utaondoka. Mwanangu, naomba nisomee haraka haraka ili tujue nini cha kufanya. Akaniambia mama, kuathirika sio mwisho wa maisha. Mama, nakosa cha kuzungumza. Akaniambia mama, kuathirika sio mwisho wa maisha. Kuna watu ambao wameathirika, wamedhaliwa na virusi vya ukimwi, lakini sasa hivi wana uwezo wa kuishi, wanatumia dawa na maisha yako sawa kabisa. Kwa hiyo kikubwa tu ni kufanya mazoezi, lakini pia kujihatarisha na baadhi ya mambo ambayo yatamfanya yamuingizie magonjwa, kwa sababu unapoathirika inakuwa inapunguza kinga za mwili wako. Sasa hapo ndo alizidi kunivuruga, nikawa sipumui vizuri, sioni, yani nimechanganikiwa navyokuambia. Lakini jambo ambalo lipo kwa sasa, rafiki yangu Godfrey kaambia ndio. Wakati unamuomba Mungu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, naomba chonde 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 chonde. Yani nikigundulika tu kwamba sina virusi vya ukimwi, kuanzia leo nitakuwa mlokole, nitamrudia Mungu, nitaacha dhambi. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, naomba unipe nafasi nyingine. Nakuomba, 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 nakuomba. Kimoyomoyo nilikuwa na sari sana. Mungu anipe nafasi nyingine hili sasa niweze kuachana na yote. Niliomba sana. Akamwambia, ndugu yangu, unanisikiliza vizuri? Nisizunguke sana, lakini wewe ni una daktari, tuambie mbona unazunguka sana? Akaniambia mama, huyo ndugu yangu Mr. Godfrey Yeye ana HIV negative. Nilidondoka chini, kaanza kulia, nimekufa, nimekufa mimi. Wow. Ah, mama nimekufa mama, mwanao nimekufa. Nililia sana, nililia mno, nililia, nililia. Mama naye alianza kuangua kilio. Mwanangu, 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 kulikoni tena? Kilio kilikuwa kingi, lakini mwisho wa siku daktari alitunyanyua akaniambia, nisikilizeni kwa umakini. Napozungumzia HIV negative sio kama umeathirika, ila bali wewe ni mzima, ila ungekuwa na HIV positive wewe ni mwathirika. Kwa hiyo hauna changamoto yoyote, wewe ni mzima. Unahisi nini ambacho kitakachotokea? Hii ni sehemu ya kwanza, simulizi inaitwa Nayachukia Mapenzi. Mimi naitwa Maso OG Mzalendo, bingwa kusambaza upendo, sinaga skendo. Waswahili wanasema taratibu ndio mwendo, yani ni mwiko kumpiga mtu na mwiko, maji ya pande mlima. Mwaka wa 90 tatizo bana, litabaki kuwa moda. Nione nikikuona atakuwa tumeonana, utakuwa umetisha sana, na hivi ndivyo huwa tunafanya. See you when you see me. Chill until the next time. Bye bye.